Shirika la usalama la Urusi FSB limetangaza kuwa limefanikiwa kuzuia mashambulizi mawili ya kigaidi yaliyopangwa dhidi ya daraja la Crimea, likiwatuhumu moja kwa moja maafisa wa ujasusi wa Ukraine kupanga njama hizo. Daraja la Crimea, ambalo ni kiungo muhimu cha reli na barabara linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea, limekuwa shabaha ya mara kwa mara tangu vita kati ya Urusi na Ukraine vilipoanza. Kwa mujibu wa taarifa ya FSB, jaribio la hivi karibuni lilihusisha magari yaliyobeba milipuko ikiwemo gari la umeme aina ya Chevrolet Volt. Ndani yake kulikuwa na vilipuzi vilivyotengenezwa nchini Finland ambavyo vilisafirishwa kupitia njia ya Ulaya kuingia Ukraine, na kuwa gari hilo lilivuka mpaka wa Urusi kutoka Georgia likielekea kwenye mkoa wa Krasnodar kabla ya kusudi lake la mwisho kufikishwa Crimea kwa ajili ya kulipua daraja hilo. FSB imesema kuwa njama hiyo iligunduliwa mapema na wahusika kadhaa wamekamatwa wakihusishwa na mitandao ya ujasusi ya Ukraine. Mbali na jaribio hili jipya, FSB imedai pia kuwa njama nyingine ya awali imezuiwa katika kipindi cha hivi karibuni ikilenga kulipua daraja hilo hilo. Ingawa haikutoa maelezo ya kina, shirika hilo limesema kuwa mitandao ya magaidi, wahalifu wa kimataifa na vikosi vya siri vya Ukraine inahusishwa moja kwa moja katika mashambulizi haya. Daraja hili la Crimea lina umuhimu mkubwa kwa Urusi kwa sababu kadhaa. Moja, ni njia kuu ya usafirishaji wa vifaa na wanajeshi kwenda Crimea na mbele ya mstari wa vita kusini mwa Ukraine. Mbili, ni alama ya kisiasa ya udhibiti wa Urusi kwenye Crimea tangu ilipochukua rasi hiyo mwaka 2014. Na namba tatu, mashambulizi ya awali mwaka 2022 na mwaka 2023 yalionyesha udhaifu wa usalama na yalitumika na Ukraine kama njia ya kudhoofisha uhalali wa udhibiti wa Urusi. Kwa hiyo, mashambulizi mapya yanayodaiwa kuandaliwa yanazuia wasiwasi mkubwa wa kimkakati. Urusi inasema Ukraine inatumia mbinu za kigaidi na kudhihirisha kutokuwa tayari kwa mazungumzo ya amani. Urusi pia inatuhumu nchi za Magharibi kwa kufumbia macho au kushirikiana kimya kimya katika kupanga mashambulizi hayo. Ukraine mara nyingi imekataa kuhusika moja kwa moja na mashambulizi ya daraja, ikisema ni hatua za kawaida za kijeshi dhidi ya miundombinu ya kivita ya Urusi. Ukraine inaona daraja hilo kama shabaha halali ya kivita kwa kuwa inatumika kusafirisha vifaa vya kijeshi vinavyotumika kuvamia ardhi ya Ukraine. Kwa upande mwingine, Ukraine na washirika wake wanaona shabaha kama hii kuwa ni muhimu kudhoofisha nguvu za Urusi kusini mwa Ukraine.